Maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani. Si ndivyo tulivyoanza asubuhi
Kabisa eh.
Ndiyo.
vizuri kabisa.
Eh, ndio.
Tulizungumza mengi pale mwanzo wakati tunaanza. Lakini tukasema si tufanye kazi kwanza.
Lakini kitaifa yanafanyika Singida
Si tuko kazini.
Ndiyo.
na mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Na sisi hapa studio tuna mengi ya kuzungumza. Mwanzo tulikwambia tutakuwa na MC Frank hapa na tutazungumza kuhusiana na wasaidizi wa kazi tuko nao majumbani huko, lakini wakati mwingine pengine wanatusaidia kazi mbalimbali, pengine sio nyumbani maeneo mbalimbali, aidha umewapeleka shamba huko, basi ndo hivyo.
Sahi.
Tutazungumza nao hapa. Karibu sana MC.
Asante sana, nashukuru.
Hongera kwa majukumu.
Namshukuru Mungu, tunafurahia leo siku hii ya wafanyakazi na tunaiazimisha kwa furaha,
Mm.
Okay.
huku tukiwa tunasonga mbele kwa kuchapa kazi.
Okay.
Na nawaona na nyinyi mkiwa na nyuso za kuonyesha kama mmeshapokea na gift hivi siku ya leo.
Sisi hatuna baya, sisi bosi wetu hana
Sisi hana baya.
Hana maelezo tuseme, hana
Nashukuru sana.
Eh,
kipengele.
ni mtu wa vitendo.
Kipengele hasa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo tukukaribishe na tuzungumze hasa kuhusiana na waajiri na wasaidizi wa kazi huko majumbani, na tunajua namna gani sasa hawa watu waajiri wanaweza kuishi na hawa wasaidizi wa kazi huko majumbani. Kwako tunajua kabisa hili jambo liko ndani ya uwezo wako na tunaweza kuzungumza. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa mwaliko wa kufika tujumuike na siku hii ya Mei Mosi, lakini hili jambo linalogusa hasa waajiri na wasaidizi wa ndani, tukimaanisha jinsia zote mbili, kina dada pamoja na kina kaka pia.
Ndiyo.
Kumekuwa na hali ya tuweze kukumbushana. Kumekuwa na waajiri wengine wanafanya vizuri sana kwa wafanyakazi wao, wanapokuwa na wasaidizi hawa ndani wanawahudumia vema, wanashirikiana nao.
ndio.
Lakini nizungumze kwa pande mbili. Nianze kwanza kwa changamoto zilizo kwa waajiri juu ya wasaidizi hawa ndani. Waajiri wengi anapompata pano dada wa kazi, maana ndio hawa waathirika wakubwa zaidi.
Eh, sahi.
Anapompata dada wa kazi, kwanza haoni kama ni msaidizi.
Mm.
Asilimia kubwa wanaona kama amekosa pa kwenda.
Okay.
Hilo ndio mtazamo wake wa kwanza. Naona kama huyu katika maisha yake bila mimi hawezi kula, hawezi kufanya chochote. Kwa anapompokea ule mtazamo wa yeye mwajiri wa kumtazama kwamba ni mtu ambaye hana pa kwenda, ni mtu wa kumfanyia chochote, mtazamo ule unaibeba na familia nzima nayo inamtazama dada wa kazi yule kwamba huyu ni mtumwa.
Mhm.
Kwa unakuta mwajiri huyu eneo la malazi ya dada yule linakuwa ni eneo dhaifu, ni mtu wa kupewa amri muda wote, ni mtu wa kupewa kauli za kukatisha tamaa, ni mtu ambaye hatendewi mema, hata anapokula anakula kwa masimango, ni mtu ambaye anatumikishwa kweli kweli. Na ukiwaangalia mishahara yenyewe anaompa ni wengi hawatembei katika zile mikataba. Anakwenda kwa makisio tu kwamba nitakulipa 30,000, nitakulipa 50, nitakulipa 20. Hakuna fungu maalum hapo. Kwa hiyo unamkuta hata anapofanya kazi anazingatia kauli kwenye mshahara, ninakulipa, ninakutunza, unalala, unakula bure.
Kula bure.
Mm.
Mm.
Wewe umekuja hapa, ukikosa nitakufukuza. Anasahau kwamba yule msaidizi ndio anayeingia jikoni kuandaa chakula cha familia nzima.
Ndio.
Anasahau msaidizi yule ndio anayemwachia mtoto, anashinda anamlea yeye akiwa masaa pengine 8 9 hayupo.
Ndio.
Mm.
Anasahau msaidizi yule yule ndio ambaye anahakikisha usalama wa nyumba yake yote.
Mm.
Kabisa.
Anasahau msaidizi yule yule ambaye yupo pale nyumbani ndio mtu muhimu sana anayeandaa mavazi. Yaani kwa maisha kwa ujumla pale nyumbani ni kiungo muhimu sana,
Na ameshikilia familia.
Okay.
ameshikilia familia nzima. Kwa hiyo nianze kwa kuwapa rai siku hii ya leo ya Mei Mosi, tukukumbushana kwamba wewe unayeishi na msaidizi ndani, ona unaishi na familia yako.
Mm.
Vile unavyowatendea wanafamilia wengine wote vizuri, mtendee na msaidizi huyu vyema, ili pia na yeye akatoa matokeo chanya katika kazi zake, kwa sababu ndani ya kumtendea vyema ni mahusiano mazuri hata baada Ya maisha ya kazi nyumbani hapo kuna maisha yatakayofuata.
Mhm.
Kwa hiyo mtendee vizuri, mlipe vizuri, mahali pa kumuonya muonye kwa maelekezo. Muda fulani mpe mtazamo wa mbele. Ukiona ni dada wa kazi huyu, elimu yake kiwango hiki kinaruhusu pia kumwandalia maisha ya baadaye. Mpeleke kushona, mfundishe VETA, vyuo vya VETA, anafundisha mambo mbalimbali.
Mm.
Mjengee kwamba akitoka kwangu atakuwa nani. Aidha atakuwa mpishi wa keki, aidha atakuwa ni fundi kushona, ama atakuwa ni kazi ni zingi, mfanya biashara.
Mm.
Hey, hata we kijana wa kiume pia. Unajua vijana wa kiume pale wanapewa mara nyingi unawakuta wanawapeleka sehemu, pa mfano hao wafugaji wa ng'ombe, unakuta muda fulani wanawaweka maeneo ya kazi mbalimbali, ufugaji wa kuku na hivi.
Mm.
Mm.
Naye mtendee vema, asiwe ni mtumwa wa masaa 24, ni binadamu yule.
Mm. Mhm.
Anatakiwa kuna muda wa kupumzika, kuna muda wa mahitaji yake binafsi, kuna muda wa ibada. Wengine wanawazuia hadi kwenda nyumba za ibada, kwamba huwezi kwenda msikitini wala kanisani, wewe nimekuajiri hapa, ni wasio wa kutoka. Ile si sawa na Mungu hapendi, kwa sababu kipimo kile unachompimia yule na wewe utakuja kupimiwa pia.
Mm.
Tenda wema na wewe uweze kuvuna mema. Lakini nakuja pia upande wa pili na hawa wasaidizi. Na
Mm.
Mhm.
wasaidizi wengine nao ni jeuri.
Mm.
Mhm. Upande wao sasa.
Upande wao nao ni tatizo kweli kweli.
Na
Mm.
Eh.
Nakuta msaidizi yupo ndani, amepata upendo wote kwa mwajiri wake.
ndio.
Lakini msaidizi huyu anapokuja ni mnyenyekevu sana.
Mm.
Mhm.
Anapotendewa wema na yeye tena anapata kiburi cha uzima.
Mhm.
Akirudi mwajiri huyu atakuta kazi kama alivyosiacha.
Mm.
Msaidizi huyu ni wa kushinda anatazama TV, ni msaidizi huyu ni wa kwenye mitandao ya kijamii. Akiachiwa mtoto kumlea, mtoto huyu atafanyiwa vituko vya kila aina, mtoto atapigwa, mtoto atalishwa visivyo. Kwa hiyo nao niweze kuwaomba nao wachukue hatua. Unakiaminiwa, aminika.
Ndio.
Unapoaminika na kuonyesha uaminifu utapata mema zaidi, ili na wao pia wafanye vizuri. Umepewa kazi, tumika kwa heshima, tumika kwa uadilifu.
Mhm.
Lakini nikirudi kule na kuonya hata hawa waajiri, hasa upande wa kina mama.
Mhm.
Msaidizi hasa kina dada awe msaidizi, lakini kuwe na mipaka.
Mm. Aha.
Mama hasa wale ambao tupo kwenye ndoa zetu, au mpo kwenye mahusiano, msaidizi awe na mipaka.
Mm.
Masuala yanayohusu mume, masuala yanayohusu baba, ama chakula, ama mavazi, ama maeneo mengine ya usafi, mipaka. Mama ndio kafanye maeneo mengine, fanya kazi zako kwenye eneo lako. Lakini unakuta msaidizi huyu, amka, mfungulie baba, mwandalie chakula,
Umefua nguo.
Tandikia kitanda.
Mm.
umefua nguo. Msaidizi huyu, nyosha nguo za baba,
Umefuta viatu.
Mm.
umefuta viatu, tandika kitanda. Kwa kweli atayafanya kwa 60% na baadaye atafanya na 100%.
Mm.
Na mwisho yoyote unamkuta badala ya kuwa msaidizi naye
Atamaliza kabisa.
Eh.
Eh.
anaapishwa kuwa mtawala.
Mhm.
Usianze kuona kwamba imetoka wapi, chanzo ni wewe pia. Uliruhusu fursa za mazingira, upendo wa kwako tena ukapungua, ukamwacha msaidizi, na baba
Mhm.
Mm.
akaona msaidizi huyu mbona anayafanya yaliyo sahihi zaidi.
Mm. Anapika vizuri,
Maana baba
Eh.
eh.
anauliza chakula, muulize dada.
Kila kitu dada.
Mhm.
Eh.
Muulize dada, na watoto nao dada,
Mm.
Mhm.
mama naye dada. Kwa hiyo dada huyu ni dada. Kwa hiyo na hilo nalo nilikuwa napenda kuwaonya kwamba kuwe na mipaka.
Mm.
Sahi.
Okay.
Hata msaidizi akiume pia kuwe na mipaka.
Mm.
Mm.
Peleke mama sokoni, kwenye mfano anaenda kwenye sherehe, msindikize mama yako
Mm.
Ehe.
Namsubiri mpaka muda anaotoka.
mpaka anavotoka,
Mm.
Mm.
hakikisha unakuwa naye jirani.
Mhm.
Kuwe na mipaka, mipaka ya kazi,
Mhm.
Mm.
mipaka ya ndoa, kuwe na mipaka heshima, atambue huyu ni mama, huyu ni baba, mimi ni msaidizi. Kila mmoja awe katika eneo lake.
La kwake.
Nilikuwa na hayo ya kuwasili, lakini kuna la mwisho nimalizie,
Mm.
Mm.
ama kwa pengine nitakuwa na lingine mtakaoruhusu kuongeza, kwamba kuna swala la mishahara.
Mhm.
Mm.
Hii ni hatari sana, na haya yamekuwa ni kitu ambacho kwa kweli Mungu awasaidie walio wengi. Dada huyu anafanya kazi au kijana huyu anamwacha miezi 5 hamlipi mshahara.
Mm.
Anapokuja kumlipa pengine anaanza kuhesabia, ulivunja sahani,
Mhm.
Ehe.
hukumlisha ng'ombe kwa wakati, hukuhudumia mwanangu kwa wakati,
Oho. Mm.
Nilikununulia nguo.
nilikununulia nguo,
Uliumwa nikakupa hela ya dawa.
kitanda unacholalia hiki
Mm.
honi kama hujapanga.
Mhm.
Anatafuta sababu za kumlipa kiwango kidogo, anamdhulumu haki yake.
Mm.
Mungu hapendi jambo hilo. Unaweza kukuta unafunga milango ya biashara ya mafanikio, unafunga ufaulu wa watoto wako kulingana na kile unachomtendea mwingine. Na nikimalizia hapo pia, wasaidizi hawa wote sio wageni, lakini kuna wasaidizi wengine ndani ya nyumba ni ndugu, ni watoto yatima walioachiwa na wazazi wao
Mm.
Mm.
Ndio.
katika familia wamefariki. Unawatunza pale, unawabagua. Hawa kwako wanakula chakula hiki, hawa yatima wapo ndani wanakusaidia wanakula chakula hiki.
Huyu chakula tofauti. Mm.
Matokeo ni nini? Mwisho matokeo yanatokea, wale unaowatesa ndio wanakuwa mabilionia, hawa uliowapetipeti ndio
Mhm.
Mm.
wanageuka ni shida katika jamii na familia.
Omba omba.
Hawa vikao kila siku.
Kila siku na vipengele kama anavyosema kijana wangu hapa na vipengele,
Eh.
Vipengele.
wanakuwa na vipengele kweli kweli. Lakini huyu aliyefundishwa nguvu kazi, kujitegemea,
Eh.
Mm.
anakuja kuwa ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ni wasihi tutende haki na tuwe na, zaidi ya yote tuwe na hofu ya Mungu katika familia tunazoishi nazo.
Mm.
Okay.
Usimpe adhabu ya kumpiga mtu.
Mm.
Anapiga msaidizi, anampa adhabu, anakuta msaidizi amepigwa, mfungia nje.
Mm.
Kuna hata anadiriki hadi kumfungia ndani ya banda la
Mhm.
Mm.
Mm.
mifugo, lala huko. Anamfukuza usiku wa manane, ondoka. Muda fulani wasaidizi pia wasikilize ndani ya nyumba, akiwepo kama ni dada ni kaka, pia watengee mipaka na watoto.
Nenda kwenu eh.
Na acha msaidizi anakuwa na ukaribu na watoto, anakuwa na ukaribu mfano watoto mwenye nyumba anamnyanyasa dada huyu,
Mm.
Mm.
wengine wanaingia hadi kwenye mahusiano ya lazima.
Mm.
Usiponikubali kwa mama nitachongea hiki. Pima malalamiko yanayotolewa ndani kama kiongozi wa familia.
Okay.
Ona haya malalamiko ni ya namna gani? Ni kweli? Fanya uchunguzi kabla ya kuchukua maamuzi.
Mm.
Usiamini tu ni mtoto wangu amesema. Angalia pia haya yametolewa, lakini wewe kiongozi angalia. Mlee katika maadili, wasimamie katika maadili, na familia yako itabarikiwa sana.
Okay.
Haya leo ndio ujumbe wa Mei Mosi kwa wasaidizi wetu wa ndani. Ni watu muhimu sana katika familia.
Na kila
Inawezekana pia kuna baadhi ambao hawajaifanya chochote kizuri kwa hawa wasaidizi wa kazi. Pengine leo hii unawakumbusha wafanye kitu gani? Hawakuwahi kufanya chochote kizuri, wanahisi ni watu baki ambao wanaweza wakafanya chochote wanachokitaka. Unawaambia nini leo?
Nalowaambia hawa ambao hawajapata kufanya chochote kizuri,
Mm.
Mm.
chukueni hatua. Hatua ya kwanza, omba msamaha kwa Mungu wako.
Mhm.
Utafunga baraka zingine kwa sababu ya machozi ya huyu msaidizi. Sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Amina.
Na wakati yeye ndo anayetoa, kuna wakati yeye ndo anaweza kuzibeba zote. Na kesho hujui inakuja kwa sura gani. Kwa hiyo nikuombe tu, waomba msamaha mbele za Mungu. Afu chukua hatua. Leo hii inakusii.
Mm.
Chukua hatua. Mimi nalo waomba la kwanza, wale ambao hawajawalipa mishahara, walipeni mishahara.
Ah.
Okay, wapate stahiki zao.
Mhm.
Be.
Msaidizi huyu naye ana familia nyumbani, ana mama
Ana majukumu
Ndio.
yake, ana mbolea, ana majukumu yake, naye ana mahitaji maalum ya kibinadamu.
yake.
Mm.
Walipe stahiki zao za mshahara, na ikibidi tafuta hata zawadi yoyote.
Mm.
Zawadi ya kwanza ya kuwapa hawa ni kuwatendea haki.
Okay.
Lakini zawadi ya muhimu nyingine, tafuta hata zawadi yoyote, kaa naye, mpe zawadi yoyote, hata haijalishi ni ya thamani gani.
Mpe.
Thamani ni ule upendo. Alafu ongea naye mawili matatu, chukua hatua za mabadiliko, aione sura mpya. Tarehe moja hii ianze kwa upya ili uweze, na ukifanya hivyo utaona matokeo chanya kwa huyo msaidizi.
Mm.
Okay.
Hata naam.
Kuna kitu kimoja mimi nimekizingatia hapo wakati tunazungumza kuhusiana na hawa waajiri, si ndio?
Naam. Ndio.
Kwenye hawa wasaidizi.
Ndio.
Umesema kwamba kuna wakati pia inatakiwa wawe na muda wa kuwasikiliza hawa wasaidizi, wana ndoto gani, wana malengo gani mbele yao, kwa sababu huenda ukuta mpaka mmoja kufanya kazi yale mazingira, si ndio?
Ndio. Ndio.
Amekosa namna fulani vitu ya kumsogeza padogo sana, lakini wewe ambaye umemwajiri kama ni msaidizi wako, manake una uwezo wa kumsaidia kumsogeza pale ambapo anapataka yeye. Sio kwamba kwa sababu umeshamweka ndani basi unaamini kwamba huyu atakuwa ni msaidizi wako wa milele.
Ndio.
No, kumbe kuna wakati unaweza kuwa ni daraja pia la kumpitisha sehemu ambayo alikuwa
Ni kweli.
Avuke sehemu nyingine.
amekwama.
Ndiyo.
Kwa mimi nafikiri kumbe hata ambao watu wana watu kama hao, kwa maana wasaidizi pia hii waitumie pia.
Sana.
Wawe na muda pia kuzungumza nao, wanahitaji kitu gani, yani wana malengo gani mbeleni, wakiwasaidia kuna namna itakuja kuwa ni nzuri zaidi kwao.
Sana.
Itasaidia.
Kuwasaidia ndoto zao kuweza kutimia.
Sawa.
Hilo ni la muhimu sana.
Muda wetu umekwisha kabisa, lakini pengine una neno lolote la kuzungumza na jamii ambayo inatusikiliza wakati huu, lakini pia kuna namna huwa unatoa ushauri kwa wanandoa, si vibaya pia ukaitumia hii nafasi kuzungumza nao.
Nafasi ambayo naweza kuzungumza nayo kwa sababu muda wetu umetuishia, nikawafahamisha tu ofisi yangu iko jirani na msikiti wa Ubena, jengo la Cowboy. Ukifika pale ghorofa ya kwanza chumba namba 9, utakutana na MC Frenki kwa ushauri wa mambo ya sherehe, mambo ya ndoa, mambo ya malezi, mambo ya maisha, lakini pia shughuli mbalimbali zinaendelea pale, utengenezaji wa kadi za mwaliko, kadi za michango na mambo mengine mengi zaidi utayakuta hapo. Tukifika pale, wengi mnitembelee, moyo huru, tunaweza tukashauriana mengi. Tusiishi na uchungu moyoni, mweke Mungu moyoni, usiweke watu moyoni, watakutesa. Mweke Mungu moyoni.
Asante sana kwa